Kufanyiwa mageuzi makubwa baada ya chama cha msitu wa Kieni KFCA kuzindua mpango wa kuwekeza shilingi milioni 20 katika miundombinu ya utalii wa ikolojia kwa lengo la kuimarisha uhifadhi na kuongeza nafasi za ajira. Msitu huo wenye ukubwa wa ekari 13,724 unaopakana na maeneo bunge ya Gatundu Kaskazini na Gatundu Kusini ni miongoni mwa misitu ya kiasili mikubwa zaidi katika kaunti hiyo. Pia ni chanzo muhimu cha maji na eneo la kihistoria lenye umuhimu wa kitaifa.
Within this facility, we are planning to do an ecotourism facility, whereby we want to construct bandas, we want to do ziplining, and of course we have to blend it with the cultural aspect of it, because we want to have somewhere where wazee from this area can come and do their traditional rites. So those are the things that we intend to do. And team building also. Yeah. This forest is very rich in many areas, because within this forest we have waterfalls, big ones. We have the caves, the traditional the caves that were used by the Mau Mau. We have different species of trees. We have different species of animals, and it's including the big five, the one of the biggest five, the elephants. We have other type of animals like the colobus monkeys, the velvet monkeys, and also different species of birds.
Na maoni yetu ni kuona mbele ati tutakuja kufaidika hii mradi yetu ikifaulu, serikali ikiwa ikitusaidia, partners wakitusaidia, tutakuja kupata kitu ambaye ni riziki itakuja kusaidia vizazi ijazo. Huko plantation huko tumejaza, na hata hapa tunachugaga ndio mimea na miti itupe maji safi, itupe uhai mwema na hata hewa nzuri, na ndio tunatarajia hata wageni watakuwa wakikuja nchi hii yetu, na hata katika, sana sana katika hii mradi yetu wa kutoka mbali, kutoka ng'ambo na hata hapa nchini.
Tusalie katika kaunti hiyo ya Kiambu na ni kwamba